قضايا وقيم وشباب بهدى الله التزم، زرع الخير وصان الوطنا. والرجولات مدى الدهر همم، والفتى الناجح من قال أنا، الخطى تبدع والقول حكم، أبدا ما ضحك الدهر لنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, ahlan wa sahlan katika kipindi cha Dhuyufuna. Nikianza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alikadhalika kwa kuombea wewe ambaye kwa namna moja ama nyingine umepewa mitihani mbalimbali, Allah tabaraka wa taala akuwafu katika mitihani hiyo. Pia nikianza kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anipe taufiki mimi na anipe thabati katika maneno haya ninayoyaongea kila siku na katika kipindi hiki na kila wakati, niwe ni wa mwanzo kuyatekeleza mimi, pia wewe uwe wa pili, au wote tuwe wa mwanzo kuyatekeleza ili tuweze kuipata janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka kabisa mtazamaji wangu wa Africa TV Swahili, kifuatacho basi mimi nakukaribisha tu katika kipindi cha Dhuyufu na kipindi cha wageni wetu, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumanne mida na nyakati kama hiki, zikiwa kina lengo tu maalum ya kuzidi kukuelezea mambo mbalimbali mtambuko ya usio dini yako tukufu ya Kiislamu na mambo mbalimbali ya kijamii. Katika kipindi hiki mtazamaji wangu wa Africa TV Swahili, unakuwa nami ndugu yako Ibrahim Musa, ukipenda niite mzee wa khidma. Lakini yote kwa yote lazima tuwapate wageni ambao watakuwa wanatuchambulia kutuelezea kunako maudhui ama mada ambayo inakuwa inajadiliwa siku maalum katika studio za Africa TV Swahili katika kipindi hiki. Na kama kipindi chenyewe kilivyo, ni kipindi cha dhuyufu na wageni wetu. Kwa hiyo wallahi alhamdu, leo hii tuna wageni wawili, wallahi alhamdu. Kuna nini zaidi? Kaa hapo hapo utakuja kujua. Asalamu alaykum wa rahmatullah. Karibuni washindi.
Asante sana.
Amin. Naam, mtazamaji wa Africa TV Swahili, wageni wetu ndio tayari washaka katika viti vyao, viti ambavyo adhimu kabisa, tukiwa tunatarajia tutayapata mengi mengi zaidi kutoka kwao. Leo hii mpenzi mtazamaji wangu wa Africa TV Swahili, umeona makoti meupe kabisa. Kwa mama wana makoti yamependeza zaidi.
Wema sana.
Shukran.
Sawa sawa.
Itakuwa nyewe mna jina lenu nyewe. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, leo hii tuko na Dr. Omar Khatibu, alkadhalika tuko na Dr. Salum Juma. Hao ndio ambao leo hii tutadumu nao kuanzia kipindi hiki, kuanzia hivi sasa mpaka pale ambapo tutafikia tamati. Nikusihi tu mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, kama una salio katika simu yako, weka salio, simu zianze kumiminika kutokana na kila ambacho kitakuwa kinajadiliwa leo hii. Najua pengine unakijua zaidi, lakini leo hii tutaweza kujua zaidi kunako kitu hiki. Kitu ambacho leo hii kitakuwa kinajadiliwa ni kitu ambacho kinakwenda kwa jina njia za kuepuka ukimwi. Njia za kuepuka ukimwi. Mimi na wewe tufanye nini mpaka tuweze kuepuka ukimwi? Lakini kabla hatujafika huko, tutajua kwanza ukimwi ni nini. Je, ni ugonjwa? Historia ya ukimwi inabidi tuipate kwanza, athari zake, njia zake na dalili za mtu mwenye ukimwi inabidi tuzijue, ili kwa namna moja ama nyingine, kama ni gonjwa basi tusiingie katika gonjwa hili. Kama ikoje ikoje, basi watatujuza zaidi hapa, ili tuweze kuwa ni miongoni mwa watu ambao tunajiepusha na tumechukua njia hizi za kuepuka ukimwi, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki. Moja kwa moja hivi sasa niangazie kunako wageni wetu ambao tayari hivi sasa wapo katika studio za Africa TV Swahili, ambapo ni Dr. Omar Khatib akiwa upande wa kulia, pia Dr. Salum Juma akiwa upande wa kushoto wake. Karibuni mashe, na tuanze moja kwa moja tukifungua mada kwa kusema ukimwi ni ugonjwa ama nini? Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nashukuru sana kupata nafasi hii ya kuja kutembelea studio za Africa TV. Moja kwa moja tukiingia kwenye mada ukimwi. Ukimwi ni kifupi cha maneno upungufu wa kinga mwilini, ambayo imetoholewa katika English inasimama kwa AIDS, Acquired Immunodeficiency Syndrome. Ukimwi ni maradhi Ni inaitwa syndrome kwa sababu imekusanya yani jamii mbalimbali za maradhi. Maradhi mengi yameingia ukimwi.
Naam.
Virus, ukimwi unasababishwa na virus anaitwa Human Immune Deficiency Virus au kwa Kiswahili wanaita VVU, virusi vya ukimwi. Virusi hivi vikimwingia binadamu, kitu cha mwanzo binadamu yani ana njia yake ya kujikinga na maradhi.
Naam.
Yani Mwenyezi Mungu ameturuzuku na hiyo njia ya kujikinga na maradhi. Sasa ukimwi, kitu cha mwanzo anachoenda kufanya yeye ni kuharibu hiyo system ya kujikinga na maradhi. Kwa hiyo ukimwi kisha kufanikiwa kufanya hivyo, unakuwa wewe upo katika hali ya kupata maradhi yoyote, manake kinga yako itakuwa dhaifu.
Naam.
Kwa hiyo una uwezo wa kupata maradhi yoyote mengine ambayo kwa hali ya kawaida, kwa mfano mgonjwa wa ukimwi sana, kesi za mwanzo kugundulikiwa kwamba kulikuwa kuna watu wamepata kensa ya ngozi Marekani, ilikuwa mwaka 80.
Naam. Naam.
Hiyo kensa hiyo hawapati watu vijana, yani hata kama wanapata vizee. Sasa kwa mara ya mwanzo daktari akaona hii kensa wanayo vijana, akasema na kila tiba inayopewa haitibiki kwa sababu tayari ile kinga imeharibika na mtu anapata maradhi yote, pneumonia, flu. Kwa hiyo hiyo ndo generally kuhusu ukimwi.
Sawa sawa. Lakini tukiangalia hapo hapo, je, kiufupi tu ukimwi ni ugonjwa ama ni kirusi fulani?
Kirusi kinasababisha ugonjwa, kwa hiyo ukimwi ni ugonjwa.
Kirusi kinasababisha ugonjwa, ni ugonjwa. Shukrani sana Dr. Salum Juma. Tukirejea kwako Dr. Omar Khatib, ukimwi kwa upande wako unaweza ukauzungumzia vipi, ni ugonjwa ama nini? Sije wanazuoni mkatofautiana hapa madaktari. Karibu.
Sasa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nianze kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye alotujalia mimi na wewe tukakutana kwa mara nyingine ndani ya Africa TV Swahili.
Naam.
Pia tumshukuru kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambaye alipata tabu nyingi sana kufikisha Uislamu mpaka sisi tuliojaliwa kuwa Waislamu tukaupata Uislamu huu. Tuingie kwenye mada tunapozungumzia ukimwi, kama alivyosema Dr. mwenzangu Dr. Salum Juma.
Naam.
Tunapozungumzia ukimwi, ukimwi ni virusi, ni magonjwa ambayo yanaambukizwa na virus ambayo anajulikana kwa jina la HIV, ambayo ni Human Immunodeficiency Virus.
Naam.
Kwamba ukiangalia huyu virus anapoingia ndani ya mwili wa binadamu, kwamba huua kinga ya mwili.
Naam.
Kwa hiyo virus anapoingia akaua ile kinga ya mwili, unakuwa mwili hauna kinga, ndipo pahala ambapo mwili unapokea magonjwa mengine tofauti.
Naam.
Kwa hiyo tukiangalia kwa kindani kabisa hii HIV ndani ya lugha ya Kiswahili tunaijua kama ni VVU.
Sawa sawa. Naam. Hivyo.
Lakini ukimwi kusema la ukweli ni ugonjwa, tena ni ugonjwa ambao ni hatari sana.
Naam. Subhanallah.
Ndio maana unakuta watu wengi hupotea. Kama tukiangalia ndani ya Afrika nzima tuna watu walioathirika na ukimwi ni watu 35 milioni ambao hufa kila mwaka kwa virusi hivyo vya ukimwi.
Naam. Allahu. Yaani watu 35 milioni hufa kila mwaka, au wao ndo wameathirika na ukimwi?
Mbali walioathirika hao ni idadi ambao watu wanakufa ndani ya Afrika nzima, tukichukia mashariki, magharibi, kati na kusini, ndo wanakufa kwa hayo maradhi.
Kufa. Naam, naam, naam. Allah. Allahu Akbar. Kwa ni ugonjwa mmoja hatari sana.
Ni ugonjwa mmoja hatari sana.
Allahu Akbar. Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, nilikuwa nataja tu hapo nikiwa na tabasamu, lakini nimerudi na huzuni kwamba watu wanakufa kwa sababu ya ukimwi. Yote kwa yote, wewe unayo nafasi ya kuweza kuuliza swali kuhusiana na ugonjwa huu ambao unajulikana kwa jina la ukimwi. Mada ambayo leo hii iko inajadiliwa, njia za kuepuka ukimwi. Ikiwa ni ugonjwa, basi Allah tabaraka wa taala kupitia maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kinga ni bora kuliko tiba.
Tiba.
Kwa kama ni kinga ni bora kuliko tiba, ni vyema ukapiga simu yako ukaweza kuuliza, ukaweza kuchukua kinga kabla hujaingia kwenye ugonjwa wenyewe ikaja kuwa ni balaa. Nikirejea sasa, je, tukiangalia maana halisi sasa ya ukimwi inakuwa imebeba maana gani? Karibu.
Kihalisia ukimwi ni ibara ya mjumuisho ule wa maradhi.
Naam.
Yani mgonjwa wa ukimwi anaambiwa sasa hivi ana ukimwi, akishakuwa sawa sawa, kama mfano mlango umefungwa, baadaye mlango virusi, ile virusi vya ukimwi unaenda kufungua mlango, kuanzia hapo sasa maradhi mengine yanakuja tu.
Naam.
Kwa hiyo hiyo time ambayo mlango upo wazi, maradhi yote yanaingia, ndio mtu anaambiwa sasa hivi anaumwa na maradhi ya ukimwi.
Oh. Naam. Do. Kwa iko hivyo. Labda Dr. Omar Khatib, una la kusema pia hapo? Karibu.
Kuhusiana na maana halisi ya ukimwi.
Naam.
Ukimwi kusema la ukweli ni kama tulivyoelezea maana yake, ndo kama alivyosema unakuwa kama ni mlango fulani.
Naam.
Kwa hiyo unapopata vile virusi ambavyo kwa lugha ya Kiswahili tunatumia kama ni VVU, unavyopata vile virusi vinaua kinga ya mwili.
Naam.
Kwa hiyo unakuwa tena huna kinga. Kwa hiyo mkusanyiko wa maradhi yoyote utakayopata tayari mwili unakuwa hauna kinga, zile cells zinakuwa zinakufa za kufanya hiyo zikafanya zikadefeat ule mgonjwa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo zinakuwa hazina kazi tena, gonjwa lolote litaingia, ndo ndipo tunaupata mjumuisho kwamba ni maradhi au ni magonjwa mengi ambayo yanakuwemo ndani ya mwili, lakini mwishowe yanajenga jina moja kwamba ni ukimwi.
Naam. Naam. Mm. Sasa hapo hapo neno hili ukimwi mara nyingi watu kulitaja inaonekana kama tumetaja jambo zito sana, tofauti na vile ambavyo tukataja malaria. Hili pia unalizungumziaje Dr.
Sasa
Salum Juma?
Ukimwi yani umetake attention za watu wengi duniani na ni kitu hatari sana kwa sababu ya idadi kubwa ya watu wanaokufa kutokana na ukimwi.
Mm.
Na kuna watu wanasema vipi?
Mm.
Yani kuna watu ambao wanaamini kwamba ukimwi ni janga limeletwa kwa sababu ya kuzidi kwa zinaa.
Allahu Akbar.
Sasa watu wanasema hivi, ingekuwa ukimwi umewekwa katika kitu chengine, watu wengi wasingeogopa, kwa sababu mfano ungekuwa katika awali tungesema hatuli wali tena, lakini hapo ulipowekwa ni tabu kupaibuka.
Mhm. Mhm. Hatuli wali.
Kwa hiyo ina take attention za watu wengi kutaja ukimwi, ukimwi, anajua mie pia nipo susceptible, time yote nitapata.
Subhanallah, naam. Tuwe. Allahu Akbar.
Kwa hiyo na the way watu wanavyokufa kwa wingi,
Mm.
watu milioni 35 si mchezo.
Si mchezo sana.
Kila mwaka wanakufa watu milioni 35, milioni 35. Mtu anajiona na kesho 100, mwaka ujao mwingine.
Mhm.
Na kwa vile maradhi yameenea worldwide, yani unapoenda Amerika hamna nchi ambayo kuna zero case ya ukimwi.
Mm.
Nchi zote duniani kunaripotiwa yani wagonjwa wa ukimwi.
Ukimwi.
Kwa hiyo ina take attention tofauti na malaria. Kwa mfano malaria inapata nchi kama Afrika, India, some Asians, but huko Europe, America si rahisi kusikia kuna mtu anaumwa na malaria.
Mm. Naam. Naam. Haijui. Malaria. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa vile imeenea duniani na kila mtu ana take attention nayo.
Naam. Sawa sawa. Tukirejea kwako Dr. Omar Khatib, hili swala pia unalizungumziaje? Maana kuna wakati huenda hata hapa tunapozungumza katika channel ya Africa TV Swahili, kuna mwingine anaona da, leo kuna kitu cha ajabu sana kinajadiliwa, neno hili hata mimi siwezi kulitamka. Wewe unalizungumzaje? Ni kutamka tu neno ukimwi kwa upande wenu nyewe madaktari, jamii ielewe vipi kuhusiana na neno hili?
ukitamka neno ukimwi si kwamba ni neno ambalo linakuwa linatisha kabisa.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa sababu tupo katika zama wenyewe wanasema za kiteknoleo au technology.
Sawa sawa.
Kwa hiyo si jambo la kawaida, japokuwa wengi wetu wanachukua ni jambo la kawaida, kwa sababu kama angekuwa ni jambo la kutisha kabisa tusingefikia idadi ya milioni 35 kupoteza kila mwaka.
Naam. Naam. Poteza maisha kama.
Sababu ingekuwa unatisha kabisa, hawa watu wote wangeliogopa.
Naam.
Kama alivyosema kwamba haukuletwa kwenye specific place kama bwana huu wali huu una ukimwi, kwa hiyo tukauacha.
Mm. Sawa sawa. Ukauacha.
Lakini ukimwi umeletwa kwenye kitu fulani.
Mm.
Kwa hiyo ndani ya hicho kitu fulani unakuta watu wengine kujizuia inakuwa ni vigumu.
Naam.
Kwa hiyo yeye unakuta anajipeleka makusudi, na wakati ashajua.
Sawa sawa.
Unajua Afrika wenyewe wanatuambia wazungu kwamba we believe by seeing, kama hatujaona vile haturiziki, lakini ile inakuwa sivyo.
Mm. Mm. Hatuwezi. Sawa sawa.
Kwa hiyo unapoambiwa kitu kiukimwi si kitu kikubwa na wala si kitu kidogo, kwa sababu naamini kuna magonjwa hatari zaidi ya ukimwi.
Naam. Sawa sawa. Sawa sawa. Shukran sana. Naam, mtazamaji wangu wa Africa TV Swahili, leo hii katika kipindi cha Dhuyufuna, mada ambayo iko mezani, njia za kuepuka ukimwi. Ukimwi ni kitu hatari au ni ugonjwa hatari sana kama ambavyo madaktari wanaweza kutujuza. Na hivi karibuni tu kulikuwa kuna dunia nzima ilikuwa ina siku ya ukimwi duniani. Na wamejaribu kutupa takwimu mbalimbali, takwimu ambazo zinaonyesha bado watu pia wanaendelea kupoteza maisha, lakini ikiwa kuna utofauti kidogo alikadhalika.
Ndio.
Sasa tuje tuangalie sasa historia ya ukimwi, ikiwa ile swala linapoteza watu maisha ya watu wengi sana, historia yake ikoje, Dr.
Sasa
Omar Khatib?
tukiangalia historia ya ukimwi kwamba tunasema ukimwi kwa wale watafiti walisema kwamba ukimwi ulianzia Afrika ya Kati na Afrika Magharibi.
Naam. Naam.
Huko ndo ulipoanzia huu ugonjwa ambao mgonjwa wa kwanza wa ukimwi aligundulika au alikutana nayo haya maradhi ilikuwa ni mwaka 1980.
Naam.
Hapo ndipo ulipogunduliwa ukimwi ni nini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo watafiti mbalimbali walianza kutafuta tiba ya ugonjwa huu, mpaka leo nadhani kama sikosei haijapatikana.
Shukran sana. Watafiti mbalimbali walianza kutafuta tiba ya ugonjwa huu. Ugonjwa gani? Ni ugonjwa wa ukimwi, na mada ambayo iko mezani, njia za kuepuka ukimwi. Tupate mapumziko mafupi, baada ya kurejea tutakuja kujua utafiti huo umefikia wapi mpaka sasa hivi, na dini ya Kiislamu je, haina ugonjwa wa kukomesha ukimwi? Tupate mapumziko mafupi, tutarejea panapo majaliwa.
أبدا ما ضحك الدهر لنا.
Eid Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Institute of Arabic Language, taasisi ya lugha ya Kiarabu Tanzania. Mkuu wa taasisi ya Tanzania Institute of Arabic Language anawatangazia nafasi za masomo ya lugha ya Kiarabu mwaka 2016 2017 katika kozi zifuatazo: kozi fupi ya Kiarabu kwa wiki 6, kozi fupi ya Kiarabu kwa miezi 3, kozi ndefu ya mwaka mmoja yani certificate, na kozi maalum ya Kiarabu na dini kwa watu wazima na watoto kwa mwaka mmoja. Chuo kina walimu wa kutosha waliobobea na wenye uzoefu. Fomu zinapatikana chuoni Ilala mkabala na Amana Hospitali, barabara ya kuelekea geti kuu la Amana Hospitali. Wahi sasa, nafasi ni chache. Kwa mawasiliano, Tanzania Institute of Arabic Language, nambari za simu 0687 02 40 12 au 0659 169002. Email arabictz2016@hotmail.com. Wote mna
أبدا ما ضحك الدهر لنا.
Na mtazamaji wa Africa TV Swahili, baada ya mapumziko hayo mafupi kabisa, tumeweza rejea tena katika kipindi cha Dhuyufu na cha wageni wetu, kipindi ambacho kinakupatia wasaa na fursa kuweza kufahamu mambo mbalimbali, likiwemo kitu ambacho kinajadiliwa leo hii siku husika ndani ya kipindi hiki. Leo hii tunaangalia kunako njia za kuepuka ukimwi. Ukimwi unaua watu wengi sana Afrika Mashariki na kila mahala popote ambapo ukimwi umefika ni lazima watu HIV iwangamize. Sasa tunaangalia historia yake. Kabla tujaenda mapumziko, Dr. Omar alikuwa anajaribu kutupa historia fupi kabisa na tukamkatisha. Dr. Omar, karibu na uweze kumalizia.
Labda kwa kumalizia, najua Dr. Salo hapo atakuwa na mengi sana kwa sababu historia ya ukimwi ni historia kubwa sana.
Naam. Sasa.
Mimi kwa ufupi kabisa, kama nilivyokuambia, ukimwi ulianza katika Afrika ya Kati mpaka Afrika ya Magharibi.
Naam.
Ambao ni mgonjwa wa kwanza baada ya tafiti kujua hayo maradhi ilikuwa ni mwaka 1980 ndipo alipopatikana mgonjwa mwanzo kabisa na kujulikana nini ukimwi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hapo tulikuwa tunajua ni AIDS.
Sawa sawa.
Baada ya kufanyiwa utafiti ikajulikana kwamba kuna virus ambayo ndo tulisema anaitwa HIV, kwa Kiswahili ambaye anaitwa VVU.
HIV.
Huyo virus ndo baada ya kujulikana hapo, kwa hiyo toka mwaka hiyo inakuwa ni karne ya mwisho ya 19 mpaka kuingia karne ya 20 ndo ilipojulikana gonjwa la ukimwi.
Naam.
Mpaka sasa madaktari mbalimbali bado wanaendelea kutafuta dawa ya ukimwi.
Naam.
Japokuwa tukiingia kidini zaidi, kuna hadithi inasema kwamba hautoletwa ugonjwa mkubwa zaidi pale maasi atapozidi, basi Allah ataleta ugonjwa ambao ugonjwa huo utakuwa hauna tiba pale maasi yanapozidi, kwa sababu yeye alisema kwamba kaleta ugonjwa, kila ugonjwa alioleta yeye una dawa ndani yake.
Naam. Naam. Ugonjwa. Naam. Hauna tiba. Uzidi. Una dawa. Naam.
Hivyo tukiingia kidini zaidi, hata unakuta magonjwa mengine tuna hizi herbal clinic. Herbal clinic zimekuja zile kufata tiba za kisunna, kwa sababu wanakwenda sana kidini zaidi, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma, basi tumekuteremshieni ile Qur'ani iwe ni shifa kwenu na rehma.
Sawa sawa. Naam. Taala. Ma huwa shifa. Naam.
Kwa hiyo mashehe, sisi si mashehe bwana, lakini wale mashehe huwa wanajaribu kutibu maradhi mbalimbali kwa kutumia hii Qur'ani na baadhi ya mitishamba kama alivyokuwa anatumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. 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 Sawa sawa. Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah, nafarijika sana kukutana na madokta ambao aya zipo kichwani na utaalamu wao bado upo kichwani. Tunatarajia madokta kama wapo wengi. Allah akulipe kila la kheri.
Amin.
Tukirejea kwako Dr. Salum Juma, tukiangalia hapa historia ya ukimwi, Dr. Omar Khatib ametueleza. Je, una la kuongezea pia?
Katika historia ya ukimwi kidogo nitaongezea kitu.
Naam.
Yaani watu walivyo, baada ya kugundulika ukimwi mwaka 80, watu wakataka kujua ile origin, yani ukimwi hasa asili hasa umeanza vipi.
Naam.
Na watu wakafanya tafiti zao, wakaja na nadharia tofauti.
Naam.
Kuna watu, kundi la watu wanaamini kwamba mainly Waislamu, watu wa dini wanaamini kwamba kama alivyosema hadithi, Mtume amesema yatapozidi fawahish, Mwenyezi Mungu atateremsha maradhi au ataleta mabalaa ambayo hayajakuwepo kabla.
Naam. Naam. Maradhi.
Na ukimwi kama tunavyoona umeanza recently mwaka 80, ni kama miaka 30 iliyopita tu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna watu wamekuja na nadharia kwamba ukimwi ni miongoni mwa hayo majanga yanayoteremshwa baada ya kuzidi fawahish. Na kuna watu wanaamini kwamba ukimwi umetokana na virusi ambavyo alikuwa navyo nyani.
Naam. Naam.
Na wanasema vipi imetoka kwa nyani mpaka vikaja kwa binadamu.
Vile binadamu.
Kuna nadharia nyingine zinasema kuna watu walikuwa wawindaji hii West Africa, walivyokuwa wanawinda wale virusi wakatoka nyani, walikuwa wanawinda nyani, kwa hiyo wanakula vikawaingia binadamu, na wao wakaanza kusambaza kwa wengine.
Naam. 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 Oh.
Kama tunavyojua mtu mmoja akishakupata inafunga link chain, watu wote wanapata, anapata, anapata, mkewe, rafiki yake, kama hivyo.
Naam. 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 Sawa sawa.
Na pia kuna nadharia nyingine kuhusu ukimwi. Kuna watu wanaamini pia, group nyingine la watu, kwamba ukimwi imekuwa weaponized.
Naam.
Yaani ukimwi umeanzishwa kwa makusudi, na watu wengi pia wanaamini hiyo.
Oh.
CIA ya Marekani wameanzisha ukimwi kwa makusudi ili wapate kulipunguza population ya Afrika.
Makusudi jamii.
Na hii njia ipo, kuna watu wanatengeneza maradhi kwa makusudi wanaua watu. Kwa mfano, kwenye vita vya pili vya dunia, wa Marekani wameuliwa zaidi kwa flu kuliko walokufa vitani. Manake kuna watu wametengeneza, wanaita bio weaponized, wanatengeneza virusi, wanaoingiza majeshi wafe ili wao washinde vita.
Naam.
Kwa hiyo kuna watu pia wanaamini ukimwi ni one among the bioweaponized.
Sawa sawa. Naam. Naam, mtazamaji wangu wa Africa TV Swahili, hiyo ni historia ya ukimwi. Ameenda kidini, pia ametuweka kijamii, pia ametuwekea kihistoria yenyewe na Dr. Khatibu Omar, kama ulimsikiliza vizuri, kumbe akawa anambakishia dokta mwenzake ili aje kuchambua zaidi. Yote kwa yote tunazidi kupata faida. Sasa tuje kuangalia njia za kuuepuka huu ukimwi. Karibu.
Ukimwi, ukiangalia njia zinazosambaza ukimwi utakuta mainly ni njia ya zinaa. Kwa hiyo ukitaka kuepuka kitu cha mwanzo, ukitaka kuepuka ukimwi, kitu cha mwanzo uepuke hii zinaa.
Zinaa.
Utaepuka vipi zinaa?
Naam.
Mtume ametufundisha tayari. Oa mmoja, wawili, watatu, wanne.
Wanne.
Mashallah, dini yetu inatupa ufasa.
Mashallah. Naam.
Oa wanne, huwezi, yani mtu hawezi kumiliki kuoa, labda afunge na yani ajiondoshe katika hatua za shetani. Unajua mtu kusema nimeenda kuzini moja kwa moja tabu, lakini unaanza kidogo kidogo unafanya hicho. Sasa mtu akate hasa mzizi wa fitna, hivi vitu ambavyo vyote vitapelekea zinaa akate.
Sawa sawa.
Njia nyingine ni wanasema ukimwi unajiepusha kwa njia tatu: A, B, C. A, una avoid sex moja kwa moja. B, unatumia B, unakuwa mwaminifu na mpenzi mmoja. Lakini si kwa dini yetu inakataza hata kuwa na mpenzi mmoja unless uwe na mke.
Sawa sawa. Naam.
Kwa hiyo utakuwa na mmoja, wawili, watatu, si tatizo, wanne. Na njia ya mwisho ni condom, ambayo watu wengi wanaipinga, wanasema kwamba hiyo condom unaweza ukatumia condom na still unapata infection. Kwa hiyo sio mainly.
Sawa sawa. Labda tukirejea kwako Dr. Omar Khatib, njia za kuepuka ukimwi wewe unaweza ukalizungumza vipi hili?
Kama dokta mwenzangu alivyokuwa ashasema kwamba kuna njia A, B na C. Kwa hiyo ukiangalia kwanza kwenye njia ya mainly ambayo kuavoid sex.
Naam.
Kwa hiyo utavo avoid sex.
Naam.
Sex ambazo tunajua kwa Kiswahili ni ngono au zinaa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kuna njia ambazo unaweza ukaavoid sex. Labda mimi yeye ameongelea kuhusu dini ya Kiislamu, mimi niingie kwenye dini nyingine za wenzetu, kwa sababu dunia sasa hivi dini zipo nyingi sana.
Naam. Nyingine. Sawa sawa.
Kwa hiyo ukiangalia huku wenzetu wana kawaida kwamba kuoa ni mke mmoja wa milele, tunafunga pingu za milele za maisha.
Naam. Pingu za maisha. Za milele ya maisha. Naam.
Kwa hiyo kama unafunga ile pingu ya maisha, kwa hiyo jinsi gani yule mtu ata avoid kwamba baada ya kuwa na yule mke alokuwa naye ndani asende nje akatafuta wanawake wengine.
Naam.
Kwa hiyo unakuta kama alivyosema njia si hapo, kama atakwenda nje, kwa sababu ni vigumu kuwa na mke mmoja. Naweza ukaweka mama watoto huku, lakini nje ukamkuta mzuri kuliko mama watoto.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama unajua unaweza ukamtamani.
Kwa hiyo naam, naam.
Kwa hiyo kama ni hiyo njia ya kutumia salama ambazo wanaita salama condom, unaweza ukatumia.
Naam. Naam.
Na jambo hili ambayo ndani ya East Africa ni serikali ya Uganda ambayo iliweza kumudu njia ile kwa kuweka kila zahanati au kila hospitali zile kinga kuwa ni free, kwa sababu kama tunavyojua ndani ya East Africa Mashariki kwa tafiti za mwishoni wa mwaka 2015 kwamba ni Uganda inaongoza kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Naam. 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 Ya ukimwi.
Kwa hiyo hii njia ya ngono unaweza ukaepuka na kuacha kujizuia, au kama huwezi kujizuia kwa kutumia hiyo kinga.
Naam. Naam. Naam.
Njia nyingine kuacha kushare hivi vitu vya ncha kali, sababu kuna watu si kwamba hawajui, wanakuwa wanajua kama mwathirika amejikata na kile kitu cha ncha kali, yeye asikitumie, lakini na yeye anaenda kutumia kile kile.
Sawa sawa. Naam. Naam.
Wengine wanakuwa hawajui, inakuwa ni vigumu, na si kwamba utajua moja kwa moja kwamba umeathirika.
Naam, naam. Naam.
Ili ujue umeathirika kwa utaalamu zaidi, wanasema kwamba inachukua wiki 6 mpaka miezi 3 baada ya dalili mbalimbali ambazo tutakwenda kuzielezea zitakapotokea.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Lakini njia C ndo njia moja bora ambao watu wanatumia kwa dini nyingine.
Naam.
Lakini kwa dini ya Kiislamu kama alivyosema Dr.
Sawa sawa. Naam.
Salum hapo, unatakiwa ni ukishaona ule mmoja hatoshi, tafuta wa pili, wa pili hatoshi, tafuta watatu.
Naam. Wa pili. Naam. Naam.
Japokuwa watu wengine wanakuambia bwana, mimi sina uwezo wa kuoa mke wa pili, lakini Mungu anakuambia utapooa yule mke wa pili ndo anapokufungulia sasa ile milango yako ya riziki.
Sawa sawa. Naam. Mashaallah.
Watu hawajui.
Naam.
Na utapofunguliwa, kwa hiyo we mwenyewe kwanza ni kukinai nafsi yako kwa ibada.
Sawa sawa. Allahu
Kama utakuwa ni mtu wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi utaachana na haya mambo madogo madogo.
wa ta'ala. Sawa
Japokuwa dunia siku hizi vishawishi ni vingi, kuna kila design ya vishawishi.
Naam. Kweli. Naam.
Kuna marafiki wanaweza kukushawishi hivi, una mke, una watoto na ukafanya kile kitu, lakini njia ya kitu kimoja kwamba kama utamkumbuka Allah na hii ukajua ni maasi, kwa nini ufanye hivyo?
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo njia ni pale pale, kama ni Muislamu rudi kwa Allah, na kama ushawahi kufanya tubia kwa wingi mpaka dakika yako ya mwisho.
Naam. Naam. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, kipindi hewani ni kipindi cha Dhuyufu na kipindi cha wageni wetu, mada ambayo yuko mezani, njia za kuepuka ukimwi. Ni kwa namna gani tutaweza kuepukana na hili janga gonjwa ambalo linazidi kuangamiza jamii zetu maeneo mbalimbali, nchi mbalimbali, kila sehemu ambapo unazidi kusikia. Sasa tuangalie kunako njia za kuweza kuambukiza. Maana tumeweza njia za kuweza kuepuka na hili. Sasa njia ambazo zinaweza zikatumika ili kuweza kumwambukiza huyu na huyu, kama mwanzo ulivyosema kwamba kuna mtu katika historia alikuwa anawinda nyani akafanyaje akafanyaje akafanyaje, lakini yote tumeyajua. Sasa tuangalie sasa njia za kuweza kuambukiza, yani mimi nikamwambukiza huyu na wewe akamwambukiza huyu, ni zipi? Karibu.
Kama tulivyosema tena na narejea kusema tena, ukimwi njia kubwa, yani watu zaidi ya 75% waliopata maradhi ya ukimwi wamepata kwa njia ya zinaa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo njia ya kwanza na kubwa ni njia ya zinaa.
Naam.
Then kushare vitu vya blood. Mfano mtu ana upungufu wa damu, anataka afanyiwe transfusion ya blood, pia itasababisha njia nyingine ya kuambukiza ukimwi.
Mm.
Kushare vitu vyenye ncha kali, mfano mtu anatumia labda kiwembe kikamkata mgonjwa, kitamwambukiza na mtu mwingine atakayetumia.
Naam. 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 Naam.
Vitu kama mapambo ya wanawake, labda herini, vitu ambavyo vinagusa damu, watu wasishare.
Naam. Naam.
Njia nyingine pia, kuna watu wanafanya drug abuse, wanajichoma, wanatumia madawa ya kulevya kwa kutumia intravenous.
Aiwa. Naam.
Kwa hiyo ile shindano, na watu wao wengi anakuwa hawa afford kununua shindano nyingi, kwa hiyo wanashare shindano moja labda watu 8 wote. Kwa hiyo hiyo pia itapelekea maambukizi.
Oh. Sawa sawa.
Na njia nyingine ni kutoka kwa mama mjamzito kwenda kwa mtoto, aidha wakati wa mimba ile au wakati wa kuzaa au wakati wa ashamzaa lakini anamnyonyesha.
Naam. Oh. Naam. Naam. Oh.
Katika njia hizo ndo kuu za kuambukiza ukimwi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine.
Naam. Na mtazamaji wangu wa Africa TV Swahili, njia ambazo zinaweza zikamwambukiza huyu na huyu ukimwi ndio ambazo kazitaja. Tutakuja kufahamu zaidi punde baada ya mapumziko haya mafupi kutoka kwa Dr. Omar Khatib. Atatujuza naye ni njia gani ambazo zinaweza zikatumika ukimwi kuenea katika jamii. Tupate mapumziko mafupi, tutarejea panapo majaliwa.
أبدا ما ضحك الدهر لنا.
Kilua Apartments ni apartments zilizoko Shanzu, umbali wa kilomita 13 kutoka mji mkuu wa Mombasa. Ni apartments zilizojengwa kwa mtazamo wa maendeleo bora, kiustadi na utaalamu wa kisasa, wenye taswira na picha ya kuvutia inayomwezesha mmoja kuchanganya mitindo ya kimaisha, ya kibiashara na hata burudani yote kwa jumla. Apartment hizo pia zinaelekeana na kupakana na ufuo wa Bahari Hindi wenye upepo wa kupumbaza. Kilua Apartments, kwa kuzingatia na kujali maslahi ya kila mtu, ni apartment zenye vyumba vyenye nafasi, majiko ya kisasa, kumbi, vyoo na sebule zilizojengwa kwa viwango vikuu vya kimataifa vitakavyokupa wewe utulivu wa akili na mwili. Yote haya yamepatikana kwa kulingana na matakwa na mapenzi yako wewe mnunuzi. Kilua Apartments wako na nyumba za rumu 3, nyumba za rumu 2 na hata rumu 1 kwa yule asiyekuwa na mke au kipenda bachelor. Usikose nafasi ya kuwa na nyumba ndani ya Kilua. Kwa maswali na maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia nambari za simu zifuatazo. Kilua Paradise Redefined.
Taasisi ya Istiqama Tabora, Shinyanga na Nzega unawatangazia nafasi za masomo katika shule zake kama ifuatavyo: Istiqama Islamic Secondary School Shinyanga iliyopo Ibadakuli, barabara ya Mwanza Shinyanga, kwa nafasi za pre form 1 kwa wanafunzi wanaojiandaa kujiunga na form 1, kwa nafasi za form 1 mwaka 2017, kwa nafasi za kuhamia kwa form 2 na form 3. Masomo yanayofundishwa ni michepuo yote, sayansi, biashara na sanaa. Istiqama Pre and Primary School Nzega iliyopo Ipilili Nzega, kwa nafasi za shule ya awali na msingi. Istiqama English Medium Primary School iliyopo Mbugani, barabara ya kuelekea Ulyankulu, Tabora. Ibadhi Pre and Primary School iliyopo Shinyanga. Shule ni bweni na kutwa kwa wavulana na wasichana. Shule zina walimu wa kutosha waliobobea na wazoefu. Shule zina mazingira mazuri na bora kwa wanafunzi kusomea. Shule zimekuwa zikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Shule zinatoa kipaumbele katika masomo ya dini na kuhifadhi Qur'an. Fomu zinapatikana katika shule zote au kwa mawasiliano 0784115517 au 0756420603. Tuamini utukabidhi mwanao kwa mafunzo na malezi bora yenye maadili. Wote mnakaribishwa.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
وإن قصرت عافاني وإن أحسنت جاز. أبدا ما ضحك الدهر لنا.
Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, baada ya mapumziko hayo mafupi tena tumerejea tukiwa tunazidi kuangazia kunako mada inayoenda njia za kuepuka na ukimwi. Kumbuka ukiwa na swali lolote, una maoni unahitaji kuongezea, una swali ambalo hujafahamu katika yale ambayo nimeyauliza hapa, unao uwasa wa kuweza kupiga simu na ukauliza. Tukirejea Dr. Omar, njia gani ambazo unaziona pia zinaweza zikatumika katika kuambukiza ukimwi na kuenea katika jamii?
Labda kwa kuongezea kidogo, kwa sababu njia zote daktari mwenzangu ameshazimaliza, lakini inakuwa sana kwa njia ya damu.
Naam. Amestaja. Oh.
Vipi njia ya damu watu wataweza kuambukizana?
Naam. Naam.
Kwa ncha, vitu vya ncha kali. Kama alivyosema, kuna watu ambao wana use drug abuse. Kwa hiyo unapotumia drug abuse, kuna injection, zile shindano wanatumia kujidungia, sasa kutia ndani ya mwili, unakuta mmoja ameathirika na huyu mwingine pia anatumia ile ile, anapokea virusi.
Naam. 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 Sawa sawa.
Tumefahamiana. Then kuna njia nyingine labda tunasema ya shahawa.
Naam. Naam.
Shahawa haya yanakuwa ni manii.
Naam.
Kuna sometime unakuta watu wana force sexual, kwa hiyo anapo force unakuta amemaliza huyu anaingia kwa mwingine, kwa hiyo ana force.
Naam. Oh.
Kwa hiyo anapo force yale maji, yale manii au zile shahawa zitatoka zikiwa na damu, kwa hiyo kile kitu amekizalimisha.
Naam. Naam.
Kwa hiyo pale yule mwanamke atapokea
Ukimwi.
tunasema ukimwi.
Naam.
Pia njia nyingine tunaweza tukasema kwamba ni maji ya uke. Kuna kwa Kiswahili tunasema kwamba ni hedhi.
Oh.
Hedhi ya mwanamke pia unaweza, kwa sababu kuna watu wanakuwa akili zao sizo, unakuta ni baba na mama, lakini unakuta baba anakuwa mwanamke yupo ndani ya siku zake, mfano anajua huyu siwezi nikamuingilia mpaka nitumie protection fulani, lakini kwamba yeye unakuta anamuingilia bila protection, na yule ashajua kwamba ni mwathirika na yupo kwenye zile siku zake, unakuta ile damu ya hedhi ambayo damu inatoka pale inakuwa tayari wale virus wamo na huambukizwa pia.
Naam. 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 Naam.
Zeni labda cha mwisho kabisa ni maziwa ya matiti.
Naam.
Tunapozungumza maziwa ya matiti tunaweza sema kama Dr. Salum alivyosema hapa, ni ile njia ambayo mtoto tayari ashazaliwa, hajaambukizwa wakati wa kuzaliwa au wakati alipokuwa tumboni.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo kuna njia ya maziwa.
Naam.
Kwa hiyo ile njia ya maziwa pia mtoto unaweza mama akamwambukiza mtoto virusi vya ukimwi.
Sawa sawa. Hapo hapo kuna kitu umekigusia.
Ndio.
Je, kwa maana hiyo mtu mwenye ukimwi anaweza akakaa na anaweza akaishi na mtu asiyekuwa na ukimwi akiwa katika hali ya mke na mume na wakawa wanaendelea kufanya tendo la ndoa?
Ni ipo njia hiyo, ni kawaida kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzo, tupo ndani ya zama za technology.
Naam. Oh.
Kwa hiyo hatutumii zile njia za zamani kama Dr.
Naam.
Salo alivyosema, njia za 1980 kama sikosei.
Naam. Naam. Mm.
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa mtu kuishi mume na mke wakati mke akiwa mwathirika, na uwezo wa kuzaa watoto pia upo na wakaendelea.
Upo.
Hata kama wao wawili wanaweza kawaathirika, wanaweza kuzaa mtoto ambaye hajaathirika na akaishi maisha ya kawaida.
Naam. Shukran sana. Na mtazamaji wangu wa Africa TV Swahili, tunazidi kusonga mbele. Sasa tuangazie kunako hili dalili za mtu mwenye ambaye kaathirika na ukimwi, ili tuweze kujiepusha na gonjwa hili. Tujue angalau dalili mbili tatu au zote ambazo nikikuona au nikimuona mtu nijue kabisa huyu ana ukimwi. Sasa sijui ni kwa kumuona, sijui mpaka tupimane, sijui hivi. Karibu dokta.
Kwanza ukimwi huwezi kuconfirm mtu kama ana ukimwi kwa kumuona.
Yoho.
Anaweza mtu akawa na symptoms zote lakini hana ukimwi.
Oh.
Kwa sababu ukimwi dalili zake mainly ni flu like symptom, yani ni symptom kama za flu.
Naam. Mm.
Manake mtu atapata diarrhea, yani kuharisha, kutapika, homa za mara kwa mara, na zinakuwa zinachukua muda mrefu.
Mm.
Kwa sababu pengine mtu ana flu tu ya kawaida, labda ataonesha ile kuumwa na kichwa, lakini pengine wiki moja itakatika.
Naam. Mm.
Lakini mgonjwa wa ukimwi inakuwa inachukua muda mrefu.
Naam.
Pia kupoteza uzito wa zaidi ya 10% kwa muda mwezi mmoja.
Naam.
Yaani umekaa mwezi mmoja, pengine umepima mwezi uliopita kilo zako 70, unaenda kupima mwezi mwingine unajikuta una 50 labda 60.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa dalili, lakini hata ukiona dalili zote haimaanishi kama wewe una ukimwi.
Mm. Mm. Mhm.
Njia pekee ya kuconfirm kama mtu ni mwathirika au sio mwathirika ni kufanya blood test ambayo wanapima ile damu, wanaangalia saa virusi vimo havimo.
Naam. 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 Na wavimo.
Kwa hiyo kikuwa kimo, hata kama huna symptom.
Mm.
Unajua sasa hivi yani dunia, gonjwa la ukimwi ni very serious.
Mm.
Kwa hiyo dunia nzima ni wamefanya mikakati ya kupunguza maambukizi.
Sawa sawa.
Huwezi kusafiri kupewa visa kama hujaangalia ukimwi.
Naam. Naam. Vipimo.
Huwezi kuanza university kama hujafanya medical check na ya mwanzo ukimwi.
Naam. Sawa sawa.
Huwezi kuajiriwa sehemu, kitu cha mwanzo kupima ukimwi.
Naam. Okay.
Kwa hiyo utakuta pengine mtu yupo strong, hana dalili yoyote, lakini anaenda kupima ukimwi anao.
Naam. Naam.
Na kuna watu pengine mtu immunity yake sio nzuri, immunocompromised, yani kila siku mtu anaumwa umwa nini, lakini akienda kupima hana ukimwi.
Naam. Ana ukimwi.
Kwa hiyo dalili zipo nyingi, lakini hazimaanishi ukiwa nazo hizo ndo moja kwa moja una ukimwi, unless result iseme hivyo.
Naam. Mm. Ukimwi. Naam. Kwa mtu aliniambia bwana, ukimwona mtu kakonda sana tu, anakonda wewe mpaka anabakia mfupa, jua huyo tayari, kumbe bwana sio hiyo. Sengine mtu anakonda na maradhi mengine.
Yaani kuna maradhi mengine mengi tu yanasababisha ukimwi, TB, typhoid.
Oh, shukran sana. Naam. Tukija kwako Dr. Omar Khatibu, hili pia unalizungumzaje? Dalili za mtu mwenye ukimwi.
Labda mimi kwa kuongezea kidogo, kwa sababu Dr.
Naam.
Salo ameshamaliza kila kitu, japokuwa ni vitu vipo vingi, kwamba tunasema ukimwi unaweza ukakaa mtu, si kwamba pale anapochanganya ile damu ya mwathirika na ambaye alikuwa hajaathiriwa, si pale pale anapata, hapana.
Naam. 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 Naam.
Kwamba unakuta sometime unaweza mtu yule akakaa kama wiki 6 hivi na miezi 3 ndo anapokuja kujigundua, japokuwa kama alivyosema Dr.
Naam. Naam.
Salo atakuwa na homa za mara mara, anaweza karisha mara upele, mara huvimba miguu watu wengine, kwa sababu ukimwi una dalili nyingi sana.
Naam. Sawa sawa.
Si pale pale tu mtu unaweza kusema ah, bwana yule ana ukimwi. Hapana, kuna watu wanatembea kabisa na ukimwi wanao.
Naam.
Tumefahamiana. Kwa hiyo labda kwa kuongezea, naona Ni hicho.
Naam. Sawa sawa. Naam, shukran sana na mtazamaji wangu wa Africa TV Swahili, kama kuna kitu ambacho hujakielewa vizuri, basi nambari ambazo zinapita chini hapo unaweza ukapiga ili ukauliza Dr. Omar Khatib na kadhalika Dr. Salum Juma, wataweza kukujuza zaidi kunako mada ambayo inajadiliwa kama utakuwa umetatizika na kitu kwa namna moja ama nyingine hujakijua. Sasa tuangalie athari za ukimwi. Athari gani zaidi ambazo zinajitokeza kutokana na gonjwa hili? Karibu.
Athari za ukimwi kwa kweli ni nyingi, kwa vile janga linatisha na lina athari kubwa, na ndio maana watu wanapoteza muda wao mwingi kuzungumzia ukimwi, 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 kila wakati ukimwi.
Naam. Naam. Mm.
Mainly athari ni katika uchumi, kwamba watu wanafariki, ukimwi unaua sana, kwa hiyo wanakosekana nguvu kazi watu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hizo nguvu kazi zinasababisha yani kuzorota kwa maendeleo, na mtu akishakufa anaacha watoto mayatima, watoto wadogo ambao hawana watu wa kuwashughulikia labda.
Mm. Naam. Naam. Sasa.
Na haswa katika jamii zetu watu wana misconception kwamba baba yao alikuwa na ukimwi labda, kwa mfano watoto wadogo wamebakia, baba yao alikuwa kafa kwa ukimwi, maanake watoto si hatuwezi kuwashughulikia wenyewe ukimwi.
Naam. Naam. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo inasababisha, yani inazorotesha maendeleo.
Naam.
Pia tuende kwenye uchumi, pia serikali inagharimu pesa nyingi, kama anavyosema kwamba ma research kila siku yanaendelea kufanyika kwa ajili ya kulitatua jambo la yaani kutafuta hiyo cure ya ukimwi.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo pesa nyingi zinapotea kwenye ukimwi pia.
Naam. Naam.
Pia mambo ya kijamii, mtu akishajulikana mimi nina ukimwi, psychologically anaharibika, anakuwa pengine hafanyi kazi tena, watu wanamtenga, mambo mbalimbali, kwa hiyo anaathirika kisaikolojia.
Naam. Naam. Sawa sawa. Sawa sawa. Shukran sana. Labda tukirejea kwako Dr. Omar Khatib, ni zipi athari za gonjwa hili la ukimwi?
Kwa kweli athari za ukimwi ziko nyingi sana, lakini kwa sababu vile naona kama muda unayoyoma, unatutafuna.
Naam. Naam, naam, naam.
Kwa hiyo unakuta kwamba watu wengi wanakufa sana, tunapoteza familia kama alivyosema Dr.
Naam.
Salum, mtu hutengwa baada ya kujua mimi nina ukimwi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo wale watu wanamtenga. Japokuwa kama sisi madaktari, kuna madaktari bingwa wa Hispania walijaribu kutafuta cure ya ukimwi kwa kupandishia damu ambayo inakuwa damu ya kitovu mwana ambayo kinajulikana kwamba ni umbilical cord kwa lugha ya Kiingereza, ili kupandishia kwa ule mtu alioathirika.
Naam. Naam. Naam.
Utafiti huo ulifanywa mnamo 2009, na baada ya miezi mitatu baada ya ule mtu kupandishiwa ile damu ya kitovu mwana, baada ya miezi mitatu akaenda hospitali na kukuta kwamba hana tena lile tatizo.
Naam. Sawa sawa.
Lakini unashangaa baada ya miezi mitatu yule mtu akafariki.
Naam. Naam.
Kwa hiyo dawa hamna bado, dawa zilizokuwepo ni za kukata au kumzidishia mtu maisha ya kuishi ambayo anaweza akatumia ARV au anaweza akatumia dawa ya PEP.
Sawa sawa. Naam. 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 Sawa sawa. Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, muda nao umetutupa mkono hadi kufikia hapa. Sina budi ya kufikia tamati. Kumbuka tu ulikuwa nami ndugu yako Ibrahim Musa, ukipenda niite mzee wa khidma, sambamba na Dr. Omar Khatib, alikadhalika Dr. Salum Juma. Hao ndio ambao wameweza kutueleza kunako HIV, ukimwi, dalili zake, njia za kuweza kutuambukiza, za kuweza kuambukizana. Yote kwa yote tuwashukuru, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia tuwashukuru wao Allah Tabaraka wa Ta'ala kwa kuwapa elimu hiyo na kuwapa taufiki, na tuzidi kuwaomba waje kutujuza mengi mengi na zaidi. Kumbuka kabisa kipindi hewani kilikuwa ni kipindi cha Dhuyufuna na ndo ambacho kimefika tamati. Hadi kufikia hapa nitakuwa sina la ziada. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الناس قضايا وقيم، وشباب بهدى الله التزم، زرع الخير وصان الوطنا. والرجولات مدى الدهر همم، والفتى الناجح من قال أنا، الخطى تبدع والقول حكم، أبدا ما ضحك الدهر